Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi.
Naam, hujambo na karibu ndani ya Al Huda TV Burundi.
Mahari anachukua baba yake ya baadaye inshallah.
Niko hapa katika ardhi ya Burundi, maeneo haya, shughuli hii ya mkurugenzi wa Al-Hikma Foundation chini ya kiongozi Sheikh Dai wa kimataifa ni Sheikh Nurdin Kishki, anaiandika historia kwa mara ya kwanza katika ardhi ya Burundi mwaka 2025.
Tuondoke haraka ili tuweze kupokea wengine. Naam. Twashaka tubamenyeshe yuko umunyamabanga w'urwego rugize inama nkuru y'abashehe mu Burundi nawe nyene ko Jabir, Allah subhanahu wa ta'ala amuzigame, yamaze kuba yashitse ari ku cicaro Igitega inshallah. Nuko rero nawe nyene tumuhaye ikaze, yamaze kuba yashitse muri kino kibanza.
Kumbukumbu hizi hazitosahaulika katika vichwa na macho ya mashehe. Nyuma yangu kama unavyoona hapa wako mashehe wawakilishi kutoka katika sehemu mbalimbali chini ya baraza la Mheshimiwa Mufti wa Burundi, ndio atakuwa ni mgeni rasmi katika hii siku ya leo. Lakini upande huu kama unavyoona sare hizo, uniform hizo, wote hawa ni mama harusi hawa katika ardhi hii ya Burundi.
Ndoa ya Kezakimana Rahma na Shemezimana Isa.
Tukio hili linafanyika hapa mjini kati hapa, maarufu sana kwenye Musée Vivant.
Shemezimana Isa kutoka Gihosha. Kezakimana Rahma imekamilika. Mahari anachukua nani?
Hatimaye waandishi wa habari wote wamemiminika hapa.
Mahari mkubwa wake. Wewe ndio mkubwa wake.
Nyuma yangu tayari shughuli za ndoa ni 100 tu ndo zinafanyika hapa katika ardhi ya Burundi. Baada ya kulimaliza tukio hili, kwa habari nilizokuwa nazo, majira ya saa 7 kamili ya kesho, Sheikh Nurdin Kishki atakuwa ameifanya safari yake na kurejea Tanzania, jiji la Dar es Salaam.
Wali Walitunga Abubakari. Wali Walitunga Abubakari anaitwa hapa mbele. Wali Walitunga
Anaenda pia kuikamilisha ndoa zingine 100.
Wali achukue shehe. Wali anakuja, ndio huyo.
100 ni Burundi, zingine 100 ni katika ardhi ya Tanzania. Lakini hapa zaidi hii ni Al Huda TV Burundi.
Wali ni wale wali
Mimi ni Hamza Mahane, ripota wako katika ardhi ya Burundi, ripota wako ambaye nimefika mapema sana ili nije nikuletee matukio yote ambayo yanayoendelea huko nyuma.
huyo hapa, huyo hapa. Ndoa ya Irakoze Abubakar kutoka Rugombo na Mukeshimana Nuria.
Kama unavyomsikia Mohamed Kanjali ni mmoja katika wasimamizi wa kuhakikisha jambo hili linaenda vizuri.
Mukeshimana Nuria imekamilika. Mahari anachukua
Naibu kiongozi wa Bujumbura Pana Hakizimana Musa Pedaya na yeye yuko hapa kuhakikisha kwamba shughuli zote hizo zinaendelea vizuri.
ni ndugu wa baba mzazi na mtoto wa kike. Takbir! Ja Islam, Ja Islam, baba harusi Ja Islam yupo?
Mandhari yote nadhani unayaona kwamba hali ni nzuri, hali inapendeza, lakini mengi zaidi twende sasa tutazame namna gisi matukio yote haya ambayo yanayosimamiwa hapa katika ardhi ya Burundi.
Mashahidi wa Abubakari Idrisa na Asmani. Mashahidi wa Abubakari Idrisa na Asmani. Mnaitwa huko mbele Idrisa pamoja na Asmani.
Kaa pamoja nasi, subscribe channel yetu hapa, nitakuletea matukio yote na ya muhimu kupitia Al Huda TV Burundi.
Mashahidi wa Abubakari. Ndoa ya Mihariri Zoraba kutoka Muhanga imekamilika. Takbir.
Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi. Allahumma sallu ala Muhammad wa ala alihi.
Haya Tena ndugu yangu, na tumekutana hapa katika ardhi nyingine na sehemu nyingine ambayo ndoa 100 ambazo zinafungishwa hapa chini ya taasisi ya Al Hikma Foundation ya kwake Nurdin Kishki.
Amchukue Sheikh Yahya Uthmani akampumzishe inshallah, afungishe ndoa hiyo alafu akampumzishe sawa na utu uzima wake na uchovu inshallah, akatulie mzee wetu inshallah, Mwenyezi Mungu amhifadhi, amin.
Ni mtangazaji mwenzangu, lakini pia ni mwanaharakati kuhakikisha kwamba matukio yote haya hapa tunayaleta na kukumulikia kupitia ardhi hii ya Burundi.
Lakini pia nitamuomba Sheikh Nshimirimana Jibril ambaye ni kiongozi katika viongozi ambao wameendesha sherehe hii, na yeye ndo atakuja asimame
Ndugu yangu, asalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Waalaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
sehemu ambayo alikuwa ameisimamia Sheikh Yahya Uthmani inshallah.
Nadhani unaona namna watu wamelipokea jambo hili na furaha hii. Kwetu Burundi ni kwa mara ya kwanza ndo limefanyika hapa. Nimeona mpaka viongozi kutoka nje ya Bujumbura ambao wametoka mikoani. Hili namna linavyofanyika hapa, na ni kweli kwa Tanzania linakwenda katika mfumo kama huu.
Manirakiza Asmani, wali wa Manirakiza Asmani anaitwa hapa mbele.
Kwa hakika ni jambo ambalo tulikuwa tukilisubiri kwa hamu kubwa, na tunaweza sema kuwa ndio kubwa zaidi ambalo limetuleta kutoka Dar es Salaam mpaka hapa. Na nikirejea kutoka kwako, nimesikia pia kuna mtu kutoka Marekani amekuja kwa ajili ya jambo hili, si tu kutoka nje ya Bujumbura, na kwa sababu ndio mwanzo, lakini ukiangalia ni siku ya kwanza, hakuna changamoto yoyote kubwa ambayo inaonekana.
Asmani Zolijana ambaye ni wali shahidi wa Nkurunziza Rajabu, anaomba huku juu. Turahamagaye tukeneye muvyeyi wa Zilfa
Kwa hivyo jambo mpaka hivi sasa linakwenda vizuri sana, na kikubwa ni kwamba furaha zipo kwa wale watu, na baadhi ya watu tayari wamekwisha ozeshwa, asilimia kubwa ya watu tayari wamekwisha oa, wa harusi wapo, lakini pia maharusi wapo, wapo mashahidi, lakini pia wapo ambao wamealikwa kuja kuhudhuria katika tukio hili, na mpaka hivi sasa naona kila kitu kipo sawa bin sawia na hakuna chochote ambacho kimeharibika.
Mani Kurakura Imrani kutoka Muinga na niyo kusengwa Azifa, ndoa yao imekamilika. Takbir! Allahu akbar. Umuvyeyi wa Zilfa arahamagawe n'imbere, umuvyeyi wa Zilfa. Ndoa ya Munezero Sharifu kutoka Cankuzo, Munezero Sharifu na Iradukunda Fatima, ndoa imekamilika.
Mimi nimependa kitu kimoja, kwa sababu katika hawa ambao baba harusi wako wale ambao tuliwasilimisha kupitia katika mihadhara mbalimbali na juhudi.
Takbir! Mahari anapewa. Haya, inshallah.
Bimaana nikimaanisha kwamba kuna wale ambao wametoka katika Ukristo na wakaingia katika Uislamu, wamesoma pia, wamepata bahati kubwa sana, na nadhani umeniona mimi nilikuwa pale kama wali wa mmoja katika watu ambao waliweza kusilimu.
Sawa, ndoa imekamilika. Mizee Saidi kutoka Cankuzo na nia kusaba Shainur, ndoa yao imekamilika. Tunamuomba da Shainur aweke mkono juu tumpe mahari yake.
Jambo hili kwako unalipokeaje? Kwa sababu huyu alitoka katika Ukristo na leo anakuja kupata ile nuru, utamu wa ili jambo ambalo ameliandaa.
Mashallah, tunaenda vizuri na mambo yanakwenda kama ipasavyo.
Hiyo ni surprise kwangu, nilikuwa sifahamu hicho kitu, na ndoa zenyewe zimekuja kwa surprise kwa sababu kutoka katika mashindano.
Mwenyezi Mungu aweze kuibarikia Al-Hikma Foundation kwa kuweza kutekeleza ahadi yao waliotuahidi Warundi.
Kwa hivyo unaweza kuona kwa namna gani ambavyo jambo ambalo limebarikiwa ni nusu ya dini.
Lakini pia
Mtu anatoka katika Ukristo lakini ameingia katika Uislamu na amepata bahati kama hii ya kupata kuozeshwa kama hivi na Al-Hikma Foundation wakiwa wametoa na wametoa mchango mkubwa.
Nzonimana Hanifu kutoka Karuzi na Kubwimana Zakia, ndoa yao imekamilika inshallah. Mahari anachukua nani? Huyu ni nani? Lakini pia Sengiyumva Saidi kutoka Butere na Niyo Nguru Zuena, vile vile ndoa yao imekamilika inshallah, tabarakallah.
Nadhani ni kitu kizuri sana kwa upande wao, na hichi kitaongeza kwa utulivu, lakini pia kitaongezea maarifa pamoja na kuingia katika dini kwa uzuri zaidi, kwa sababu mtu akiwa ni mgeni na akaachiwa tu kufanya Uislamu uko tofauti na dini zingine, una misingi yake, una taratibu zake, na tunaweza kuona dini zingine unaweza ukakaa na mtu hata kwa miaka 10 baadaye ndio then ufunge ndoa, lakini ukija katika Uislamu linakuwa ni jambo tofauti.
Kiza Kiza tuite wengine. Ngabirano Isa hajapatikana, tumemuita. Tunaita wengine mwafuate vizuri.
Kwa hiyo atakapopata manake mwenzake ni kwamba ataweza kutulia na hatimaye atafanya vizuri katika upande wa dini, ataweza kujifunza vitu vingi, lakini pia anaweza kuifanya dini kwa asilimia kubwa zaidi, kwa sababu ile jambo lenyewe pia peke yake ni nusu ya dini, nusu ya Uislamu.
Kubwimana Abdulsalam, Shimirimana Abduli, Nahimana Jafar, Olengo Ibrahim, Niyongabo Idirisa, Amidu Zaimana Rajab, Zoisaba Daudi, Mishaka Abdulkarimu, Siovo Geralde, Niyukuri Abdul Latif.
Mimi ni mambo ni mengi leo na matukio ni mengi, tutaongea katika uchache.
Hawa naomba wape haraka inshallah. Ndoa ya Manirakiza Usmani kutoka Cankuzo, Manirakiza Usmani na Nizigimana Sifa.
Wako ndugu zako ambao wako Tanzania leo wanashuhudia hili ambalo linalofanyika hapa. Hebu watoe hofu, kuna wale pengine wamejua kwamba haliwezi likafanyika Burundi na mwitikio mkubwa kama huu.
Zilfa ni Zilfa, Nizigimana Zilfa imekamilika na mahari anakabidhiwa baba.
Pengine we leo umelishuhudia hili na bado unaona kwamba tunakimbizana na muda ili tuone kama tunaweza tukalikamilisha jambo hili.
Takbir! Ndoa ya Habyarimana Yusuf Kirundo na Mukama Nusra imekamilika, walillahi alhamdu wal minna.
Kwa Tanzania, nini ambacho unaweza ukawathibitishia we kama mwakilishi wao hapa Burundi?
Hana marusi tumewataja.
Nitakachothibitisha ni kwamba kila kitu kipo sawa na mambo yako vizuri kweli kweli.
Ndooni na mawali tena inshallah, moja kwa moja mawali mnakaa mbele ya mashehe na mnalala inshallah.
Ukiangalia ukumbi umependeza, maharusi tayari baadhi yao wamekwisha oa, na kikubwa zaidi ni raha, na tunachokisubiri ni kwamba taratibu zingine zote zikamilike. Mgeni rasmi Sheikh Nurdin Kishki na mufti wetu pia aweze kufika hapa kwa ajili ya kukamilisha.
Nguruzi za Rajabu kutoka Cankuzo, Nguruzi za Rajabu kutoka Cankuzo na Iradukunda Alia.
Kwa hiyo bila shaka mimi nina imani ya kwamba mpaka sasa naweza nikatoa 70% jambo lote limekwisha kamilika. Tunachosubiri tu ni taratibu zingine tuweze kukamilika hapa.
Mahari ndoa imekamilika, subhanallah. Ndoa imekamilika na mahari anakuletea Shekhe Mrisho.
Kikubwa ni kwamba hakuna jambo lolote ambalo litakaloweza kuwa likaharibu shughuli yetu, na shughuli yetu itamalizika kwa uwezo wake Allah vizuri kabisa.
Iradukunda Alia yuko wapi? Iradukunda Alia, pandishe mkono.
Mimi nikushukuru sana na Mungu atubarikie sote.
Iradukunda Alia. Na katika hali ya utaratibu Shekhe
Shukran sana, asante sana.
Haya, asante.
ndio yule
Asante sana.
Haya, nilikuwa na mmoja katika wawakilishi kutoka Tanzania, na hii ni Al Huda TV Burundi pamoja na Rais TV ambao tuko hapa, na tutaendelea pia kukuonesha matukio yote katika hii siku ya leo.
Iradukunda Alia kule ndio yule hali ya utaratibu, tunaomba hiyo tanti ambayo amesimama mbele yake Khalid Mabeti ni tanti ya mashehe na maimamu. Kwa hiyo
Allahumma sallu ala.
Wako hapa nilivyokueleza, mashehe wangu wako hapa, lakini na viongozi ambao Wametoka mikoani.
anaita wengine. Wasikilize vizuri baba harusi Nkurunziza Rajabu, Munezero Sharifu,
Yuko hapa kaka yangu mwakilishi wa Gitega maarufu sana ni Sheikh Samsoni, yuko hapa pamoja na Sheikh Abdul Jabbar naye yuko hapa.
Ndize Saidi, Manirakiza Uthmani, Sengiyumva Saidi, Habyarimana Yusufu Bikorimana Athmani na Ngabira Mwaita.
Natamani sana nichutame kwao ili angalau tuchukue maneno mawili matatu. Ninaanze na ndugu yangu Samsoni kutoka Gitega, alafu tutakuja kulisema kidogo.
Hao wote wanaomba waje haraka.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Abo bantu bose bahamagawe turabasabye yuko bonyarusa bakanywa n'ibyago
Wa warahmatullahi wabarakatuh.
Shughuli nadhani unaiona, neno limoja ambalo pengine ukapongeza katika shirika hili la Al Hikma Foundation ya kwake Sheikh Nurdin Kishki.
byabo. Banyaruse n'ibyabona byabo bashike hano imbere. Abantu bose bahamagawe turabasabye yuko bonyarusa n'ibyabona byabo.
Kitu cha kwanza tunawapongeza na tunaifurahia kazi ambayo wanayoifanya.
Mashahidi wa Jean Islamu wanaomba waje. Ibyabona vya Jean Islam, ibyabona vya Jean Islam barahamagawe.
Isiishie tu hii kazi ya ndoa, wanazo kazi nyingi ambazo wanazifanya, mashindano ya Qur'ani, hata naweza wakafikiri mambo yangine mengi yanakusanya Waislamu kwa wingi, na yenyewe yakafanyika kama gisi sherehe inavyofanyika, Waislamu tukafurahia Uislamu wetu na maendeleo ya Uislamu wetu.
Naam. Kangeze Habibu na Ndayimbaze Shadia. Ndoa imekamilika. Shadia yuko wapi? Tumpe mahari yake. Shadia. Aha.
Huyu alikuwa ni mmoja katika wawakilishi kutoka katika ardhi ya Gitega na amechaguliwa na Mufti wa Burundi.
Mashallah. Lakini pia tunayo furaha kubwa ya kumpokea kiongozi.
Lakini nimekueleza mashehe ni wengi, lakini
Yenu ipo vyema kuitumikia dini.
Al Huda, mwongozo wa jamii.